La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatuelekeza tutafakari ni wapi mtu ategemee kukutana na Mungu na ni namna gani nzuri tumwendee Mungu tuwapo katika shida, tukiwa tumekata tamaa. Namna kuu na nzuri ya kumwendea Mungu ni kwa njia ya sala. Sala ambayo inapaswa kusindikizwa na utulivu wa mahali, utulivu wa akili na moyo. Hivyo leo tuombe neema ya kumwendea Mungu kwa njia ya sala na kusindikiza sala zetu kwa utulivu wa mahali, moyo na akili. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 9a na aya ya 11 hadi ya 13a. Na somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 5. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Mathayo sura ya 14 aya ya 22 hadi ya 33. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza tunaona Nabii Eliya baada ya kushindwa kuwarudisha taifa la Israeli katika njia ya Bwana, Nabii Eliya alikata tamaa. Nabii Eliya alikata tamaa kwani alipambana na manabii wa uongo wa Baali na kusababisha kifo chao, kwani katika shindano lililofanyika ili kujua yupi ni Mungu wa kweli wa Israeli au wa Baali, Nabii Eliya alishinda na hivyo kupelekea manabii wa uongo wa Baali kuuawa. Hivyo mke wa Ahabu mfalme wa Israeli alitaka kumuua Eliya. Hivyo Nabii Eliya aliamua kwenda kujificha katika mlima wa Agano pangoni. Nabii Eliya alikwenda kutafuta eneo tulivu ili akutane na Mungu, ili asali, ili atafakari, ili amshirikishe Mungu. Nabii Eliya akiwa katika huko mlima pangoni, Mungu anatokeza na kujidhihirisha kwake katika sauti ndogo na ya utulivu. Mungu alijidhihirisha kinyume na matarajio ya Eliya. Eliya alidhani Mungu angejidhihirisha kwa njia ya makelele, tetemeko, ngurumo na moto. Lakini vyote hivyo vilipita, Mungu hakuwako. Mungu alijidhihirisha katika utulivu. Ndugu wapendwa, na katika somo la Injili tumesikia ya kwamba Yesu Kristo anawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni, watangulie ng'ambo, na yeye alipowaaga makutano alikwenda mlimani faragani kwenda kusali na kuomba. Ndugu wapendwa, tumeona Yesu Kristo anatafuta utulivu wa mahali, akili na roho ili apate kusali, kuongea na Mungu. Nabii Eliya naye tumeona baada ya kukata tamaa anaenda mlimani faragani kutafuta utulivu wa mahali, akili na roho ili aongee na Mungu katika hali ya utulivu. Na katika somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Warumi, Paulo ana uchungu na maumivu yasiyokoma moyoni mwake kwa sababu Wayahudi walipata neema ya Yesu kuzaliwa kwao kutoka katika ukoo wao, lakini walimkataa Yesu ambaye ndiye chombo cha wokovu, chanzo cha furaha, amani, utulivu rohoni. Katika somo la Injili tunaona Petro anamkimbilia Yesu, ambaye ni chombo cha wokovu, chanzo cha furaha, chanzo cha amani, na hakika aliokolewa na kupata amani, furaha na utulivu. Hivyo na sisi tunaposhindwa kumkimbilia Yesu ambaye ni chanzo cha furaha, amani na wokovu na utulivu, tunakuwa tunamhuzunisha Kristo Yesu mkombozi wetu. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutatafakari na kujifunza mafundisho saba. Fundisho la kwanza, maana ya sala. Fundisho la pili, sala inayofaa wakati wa kumsikiliza Mungu. Na fundisho la tatu, sala inahitaji utulivu. Fundisho la nne lipo katika swali, je, nisipopata utulivu wa mahali, je, sina haja ya kusali? Fundisho la tano, faida ya utulivu. Na fundisho la sita, namna nne anazotumia Mungu ili kutusaidia. Na fundisho la saba, nguvu ya sala. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni maana ya sala. Sala ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Kwa kuwa sala inahusisha pande mbili, lazima iwe na majibizano kati ya Mungu na mwanadamu. Na hayo majibizano hufanyika katika mioyo yetu katika hali ya ukimya na utulivu. Mara nyingi huwa tunasahau ya kuwa sala ni majibizano kati ya pande mbili. Mara nyingi sisi tumekuwa waongeaji, tunamwambia Mungu shida zetu, lakini hatumpi Mungu nafasi ya kumsikiliza Mungu katika mioyo yetu. Mungu daima anaongea na sisi kwa kupitia mioyo yetu, kwa kupitia dhamiri zetu. Mungu anatuwekea mawazo mazuri katika mioyo yetu, katika dhamiri zetu, na ili hufanyika wakati wa ukimya, wakati wa kumtafakari Mungu. Hivyo ni lazima tuwe na mazoea ya kumsikiliza Mungu katika mioyo yetu, katika hali ya ukimya. Lazima tuwe na mazoea ya kutenga muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini katika moyo wako, katika dhamiri yako. Ndiyo maana Nabii Eliya alitafuta utulivu wa mahali, utulivu wa akili na moyo, ili aongee na Mungu, amwambie Mungu shida zake na amsikilize, na hakika alisikia sauti ya Mungu. Tusipotenga muda wa kumsikiliza Mungu, hatutajua Mungu anasema nini katika mioyo yetu. Daima Mungu anapenda kuongea na sisi viumbe vyake, ila sisi tupo bize na shughuli zetu, tupo bize na biashara zetu, bize na masomo. Hatumpi Mungu nafasi ya ukimya, hatutaki kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Tunataka daima yeye atusikilize sisi na sio sisi kumsikiliza yeye. Muda mwingi tunatumia kusali, kuomba atusaidie katika shida zetu, lakini hatumpi Mungu nafasi aseme nasi katika mioyo yetu. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, ni lini nilimpa Mungu nafasi ya kumsikiliza katika ukimya? Ni lini nilitenga muda walau dakika 10 za kumsikiliza Mungu katika ukimya? Ukitafakari utagundua muda mwingi ulitumia kumwambia Mungu shida zako kuliko kumsikiliza Mungu. Ndugu wapendwa, yatupasa kutenga muda walau dakika 5 kila siku za kumsikiliza Mungu. Ukishindwa kila siku, walau tenga muda fulani katika wiki kwa ajili ya kumsikiliza Mungu katika hali ya ukimya, na yeye atakuwekea mawazo mazuri moyoni mwako. Au baada ya kusali, kumweleza Mungu shida zako, kaa kimya kwa muda fulani ili kumsikiliza Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni sala inayofaa wakati wa kumsikiliza Mungu. Kwanza, kuna aina tatu za sala ambazo ni: aina ya kwanza ni sala ya sauti. Sala ya sauti ni sala asaliyo mtu au kikundi cha watu kwa kutamka maneno yanayosikika, kama sala tusalizo wakati wa ibada ya misa, sala za asubuhi tunazosali kwenye jumuiya zetu, au asubuhi kabla ya kuanza ibada ya misa. Ni sala ambazo anayesali hutamka kwa sauti. Aina ya pili ya sala ni sala ya fikara. Sala ya fikara ni sala asaliyo mtu peke yake au hata akiwa na wengine, kimya kimya akimuwaza Mungu. Hii ni sala inayosaliwa kimya kimya, hata jirani yako hajui ni nini ambacho unamuomba Mungu. Aina ya tatu ya sala ni sala ya taamuli. Ni kumtazama Mungu kwa upendo mkubwa moyoni. Mtu hutafakari upendo na huruma ya Mungu katika maisha yake. Hivyo wakati wa ukimya, wakati wa kumsikiliza Mungu, sala inayofaa zaidi ni hii sala ya taamuli, kumtazama Mungu kwa upendo, kutafakari huruma ya Mungu na upendo wa Mungu, jinsi Mungu anavyokupenda, jinsi alivyokusaidia ukapata elimu, jinsi Mungu alivyokusaidia ukapata kazi, ukapata mke, ukapata watoto. Katika sala ya taamuli, Mungu anapaswa kupata nafasi kubwa zaidi moyoni mwako. Umsikilize Mungu anasema nini moyoni mwako. Sala ya taamuli ni sala ya kumsikiliza zaidi Mwenyezi Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalolitafakari ni utulivu wa sala. Ili uweze kuongea vizuri na Mungu, unahitaji utulivu wa mahali, akili na moyo.
Ndiyo maana katika masomo yetu tumeona Nabii Eliya na Yesu wanatafuta utulivu wa mahali, akili na moyo ili wapate kuongea na Mungu. Kwanza kabisa, sala inahitaji utulivu wa mahali. Sala inahitaji utulivu wa mahali. Jambo la kwanza, ukitaka kusali vizuri, ni lazima kwanza kutafuta utulivu wa mahali, yaani sehemu unayosalia. Mahali hapo huenda ikawa ni kanisani, nyumbani, chumbani, msituni, mlimani, jangwani, mahali popote penye utulivu. Yesu mwenyewe kwa kutambua sala inahitaji utulivu wa mahali, ndiyo maana kabla ya kuanza utume alienda jangwani, sehemu yenye utulivu isiyo na usumbufu. Getsemani alijitenga na wanafunzi wake ili apate utulivu. Na leo tumesikia anaenda faraga, mahali pasipo na watu. Yesu daima alifanya maandalizi kabla ya kusali. Alifanya maandalizi ya mahali. Ndiyo maana katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 6 anatuhimiza na sisi tunapotaka kusali tutafute kwanza utulivu wa mahali. Yesu anatuambia unapotaka kusali funga mlango wako, ingia chumbani. Yesu anamaanisha utafute sehemu yeyote yenye utulivu. Utulivu wa pili ni utulivu wa akili na roho. Baada ya kutafuta utulivu wa mahali, hatua inayofuata ni kutafuta utulivu wa moyo, roho na akili. Ili kupata utulivu wa akili na moyo inategemea utulivu wa mahali na maandalizi uliyoyafanya kabla ya kusali. Mtu ambaye anachelewa kanisani kwa hakika hawezi kupata utulivu wa akili na moyo. Ili kupata utulivu wa akili na moyo, ni lazima uwahi kanisani ufanye maandalizi binafsi katika moyo wako. Lazima umweleze Mungu nia yako kabla ya misa. Ni lazima ufanye maandalizi ya kiroho, ujisafishe. Ni lazima ukumbuke neema ya Mungu, neema za Mungu alizokujalia wiki nzima na kumshukuru. Mara nyingi tunaposali tunakuwa tumetuliza tu mwili, lakini roho, akili na moyo viko mbali. Mwili unakuwa kanisani, lakini mawazo, akili na roho vipo mbali. Utakuta akili zetu, mawazo yetu yapo kwenye biashara au yapo maeneo ya starehe au mawazo yapo katika shida zinazotusonga. Mtu unapokuwa katika hali hiyo, kwa hakika sala haianzii moyoni. Sala hiyo huanzia mdomoni. Sala inapaswa ianzie moyoni, ndipo utamke mdomoni. Kama moyo umevurugwa, akili imevurugwa, sala haitatokea moyoni ila mdomoni. Je, unategemea kujibiwa kwa sala ya namna hiyo? Je, unategemea sala ya namna hiyo itampendeza Mungu? Ujue kabisa sala ya namna hiyo haiwezi kumpendeza Mungu. Hivyo daima tunaposali ni lazima tutafute utulivu wa akili na moyo. Fundisho la nne tunalolitafakari lipo katika mfumo wa swali. Je, nisipopata utulivu wa mahali, je, sina haja ya kusali? Ndugu wapendwa, kwa maelezo ya hapo juu, mtu anaweza kusema kwamba nisipopata utulivu wa mahali sina haja ya kusali. La hasha, unajidanganya mwenyewe. Kwani unaweza usipate utulivu wa mahali, lakini ukapata utulivu wa akili na roho. Hivyo hata kama upo kwenye makelele, upo safarini, sali kimoyomoyo. Sali sala ya fikara ambayo ni sala ya kimya kimya. Yesu mwenyewe wakati mwingine kutokana na mazingira aliyokuwa nayo hakupata utulivu wa mahali, lakini alipata utulivu wa rohoni, na alipopata utulivu wa rohoni alisali. Mfano, alipokuwa msalabani alisali, Baba, uwasamehe hawa, maana hawajui walitendalo. Yesu alisali, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Yesu mahali alipokuwa anateswa, watu walimzunguka, wengine wakimzomea, hivyo palikuwa na makelele. Lakini alipata utulivu wa rohoni na aliendelea kusali akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Pia yule mwizi aliyesulubiwa pamoja na Yesu hakupata utulivu wa mahali, lakini Mungu alimpatia utulivu wa rohoni. Akasali, unikumbuke mimi unapofika katika ufalme wako. Sala yake hii ilisikilizwa na Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, amini leo nakwambia utakuwa pamoja nami peponi. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalolitafakari ni faida ya utulivu katika sala. Ukitaka kusikiliza sauti ya Mungu rohoni mwako, ni lazima uwe na utulivu mkuu rohoni mwako. Yesu mwenyewe alisema, mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Hivyo ili uweze kupata utulivu, ni lazima kwa muda huo uache biashara zako, kazi zako, masomo yako, mke wako, mume wako, fedha, starehe, mali, ili Mungu apate nafasi rohoni mwako. Utulivu humfanya mtu azame katika jambo moja analokusudia. Utulivu unasaidia kukwepa mtawanyiko wa mawazo. Ni katika utulivu mtu huzamisha mawazo yake yote kwa Mungu. Ni katika ukimya Mungu kutufunulia mambo yaliyositirika. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari ni namna nne anazotumia Mungu ili kutusaidia. Kwanza, Yesu hapotezei sala zetu. Katika sehemu ya pili ya Injili tunaona wanafunzi wake wakiwa katika shida na mahangaiko. Yesu anajitokeza, anajidhihirisha kwao ili kuwaimarisha, kuwatia moyo. Yesu anajidhihirisha kwa wanafunzi wake, watu waliokuwa karibu naye. Hivyo daima Yesu hata siku moja hawezi kuwaacha watu walio karibu naye, watu wanaosali, wanaopokea masakramenti, watu wanaotafakari neno lake, watu wanaoishi mafundisho yake. Wakati wa shida, Yesu Kristo anajitokeza mwenyewe ili kuwaimarisha, ili kuwatia moyo, ili kuwapa furaha, ili kuwapa amani, ili kuwaokoa. Tumeona Yesu anajitokeza kwa wanafunzi wake waliokuwa katika shida, hata pasipo wanafunzi wake kumwita. Nasi tuonapo watu wenye shida, tusisubiri mpaka waje watuombe msaada. Tujitokeze kwao na tuwasaidie kama Yesu alivyofanya, ili tuwaondolee hofu, tuwatie moyo, tuwaondolee dhoruba. Nasi tunapaswa kuwa chanzo cha furaha na amani kwa wengine. Pili, Yesu anatuondolea hiyo shida. Namna ya pili, Mungu anakuondolea hiyo shida, changamoto ulionayo, huenda ikawa ni ugonjwa au ni maadui. Tatu, kukupatia amani na furaha na utulivu moyoni. Hii ni namna ya tatu ambayo Mungu anatumia ili kukusaidia katika shida ulionayo. Hapa Mungu haondoi changamoto, shida ulionayo, bali anakupatia amani, furaha na utulivu moyoni mwako. Ndio maana utakuta wengine wana shida kubwa au ameumwa muda mrefu, yupo kitandani, lakini ana furaha na amani na utulivu moyoni mwake. Ukimwalika Yesu akae moyoni mwako, hata kama una shida, unasongwa na dhoruba, mawimbi, changamoto za maisha moyoni mwako, bado utakuta una furaha, amani na utulivu. Watu ambao Yesu hayupo katika mioyo yao, ikitokea shida wanamkufuru Mungu, wanamlalamikia na kumnung'unikia Mungu. Nne, namna ambavyo Mungu anatuondolea shida zetu ni kutuepusha katika shida. Mungu anatuepusha katika hiyo changamoto. Kama ulipaswa kuumwa, Mungu anakuepusha na huo ugonjwa. Kama maadui walipaswa kukuangamiza, Mungu anakulinda, anakuepusha na hao maadui. Ndugu wapendwa, fundisho la saba tunalotafakari ni nguvu ya sala. Katika somo la Injili tumesikia Petro anataka uthibitisho kama Kristu ndiye anayetembea juu ya maji. Aamuru atembee juu ya maji, kwani walidhani ni mzimu. Yesu anaamuru Petro, anashuka chomboni na kutembea juu ya maji. Lakini alipoona upepo, uoga ulimwingia. Petro akaanza kuzama, na anapoona anazama, anamuita Mwokozi ili amuokoe. Yesu anamshika mkono na kumwokoa. Ndugu wapendwa, Petro alianza kuzama kwa sababu alipoona changamoto ya upepo na mawimbi, akamsahau Yesu aliye na nguvu na uwezo dhidi ya maumbile ya dunia. Akaanza kujifikiria namna ya kujiokoa mwenyewe pasipo Yesu. Ndugu wapendwa, binadamu hawezi kujiokoa mwenyewe pasipo Mungu kunyosha mkono wake. Kwa jitihada zetu wenyewe tu pasipo Mungu hatuwezi kujiokoa wenyewe. Ni lazima tumshirikishe Mungu. Unapotambua ya kuwa unazama katika bahari ya uzinzi, uasherati, ulevi, ufisadi, rushwa, pamoja na jitihada zako kujinasua, ni lazima umshirikishe Mungu. Ni lazima umwite Mungu kwa njia ya sala kama Petro ili akusaidie. Kwa hakika naye atanyosha mkono wake ili akuokoe. Petro aliokolewa ni kwa sababu ya nguvu ya sala. Alimwita Yesu amsaidie na Yesu akamsaidia. Hivyo nasi daima tuwapo katika shida, tumkimbilie Yesu Kristu ambaye ndiye chombo cha wokovu, chanzo cha furaha, chanzo cha amani na utulivu katika mioyo yetu. Pia tuombe neema Yesu Kristu mwenyewe atusaidie tunapoongea naye, atupatie utulivu wa mahali, akili na moyo. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,